Habari wafuasi wangu, sasa kuna challenge yenye a surveyor akiwa kwa ground you experience, inategemea client. Wakati unaniambia unataka survey, nalemewa survey ni nini. There are different type of services that a surveyor can offer. Kuna service moja kama umepoteza shamba yako. Kama umepoteza shamba yako, hiyo niyo geolocation. Surveyor anafaa kukuja akuonyeshe katikati iko wapi. Again, kuna client anataka boundary alignment. Boundary alignment ni wewe na neighbor amicably hamjui kwenye mpaka iko. So kama hamjui kwenye mpaka iko, how do you do it? Mnaita surveyor, neighbor ana settle half the payment na wewe una settle half the payment. Again, kuna service ingine yenye surveyor unakujanga kabla ujenge, umenunua plot kabla ununue, unataka kuconfirm. Surveyor unahitajingi kabla ununue, surveyor kuja confirm the dimensions za shamba, alafu confirm that hiyo karatasi ya title deed umenunua inaambatana na groundwork. Now how do you do that? Surveyor afike kwa ground, lazima akwambie either ununue survey plan, register index map ama deed plan after ama mutation form. Akinunua hizo kwa ground, anakuja anakuconfirmia that beacon zako ziko salama, na wewe ambapo unanunua shamba, the only way that unaweza nunua that kujua that hiyo karatasi yako title deed ni by kuita surveyor. Surveyor atumie ujuzi wake a confirm that ile title deed ni ya hapo. Otherwise utaenda kuuziwa shamba 3.2 million. Ukinunua shamba later unapewa zenye kwa msitu za 800,000. So thank you.